Tunasema kwamba tujue na makatazo pia, kwa sababu unapoingia kwenye sekta hii kama walivyosema wenzangu, kuna swala la kiusalama hapo linaingia, kuna swala la kutunza siri za wateja tunapozungumza, lakini pia kuna swala la changamoto inatokea sasa hivi, matumizi mabaya ya mitandao, unafahamu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wakati mwingine fundi umekuwa mhanga. Ndugu yangu Kadae kaniambia jambo moja, hata mgonjwa hospitalini anafariki, si ndio? Pamoja na huduma nzuri, lakini anaweza akafariki pia. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba unapopewa kutengeneza simu, maanake yale makatazo lazima pia uyafahamu, uzingatie na uchukue tahadhari za msingi. Kwa mfano hapa upande wa polisi nikizungumzia sasa, wakati mwingine tunapata changamoto. Najua siwezi nikasema mengi kwa sababu tayari niliambiwa katika kozi alikuja mwakilishi kutoka kitengo chetu cha cyber crime. Maanake ni kwamba tunasema unapokwenda mikoa ya kwetu kule, unapokwenda kuchumbia sehemu ukweni, unabidi lazima ujue mila za lile kabila unapokwenda kuoa au kuolewa, si ndio? Sehemu nyingine mkwe hutakiwi kukutana naye, ukikutana naye maanake ushanyang'anywa tayari mke, si ndio? Yale tunaita ni makatazo, kwamba unapoingia kwenye fani yoyote lazima ujue pia makatazo yake ni yapi. Kwa hiyo vile kuzingatia yale ambayo mmepitishwa kwenye na mwakilishi wetu, nafikiri pia amekuja upande wa jeshi la polisi, lakini kikubwa tu ningeomba kwamba fani mliopewa ni kubwa, ni nzuri na inaaminika. Na ndugu yangu msemaji wa TCRA aliniambia kuna watu tunaamini simu itapona tu, ikienda kwa fundi haina namna, lazima itapona. Sasa lazima na nyinyi mtuelimishe kwamba fundi simu wakati mwingine nazo haziponi, kwa sababu si ndio hivyo? Mheshimiwa Rais juzi amesema kwamba amekwenda mbali zaidi, anasema kwamba anataka afungue na chuo kwa ajili ya TEHAMA na ICT. Si kwa bahati mbaya, ndio maana anasema wenzetu wanaishi maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TCRA pamoja na VETA, lakini pia pamoja na chama cha mafundi simu. Sijui tunaelewana. Wanaishi maono ya Mheshimiwa Rais kwamba nchi hatuwezi tukaenda bila teknolojia. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kwa nyie mliohudhuria, lakini nipongeze sana kwa TCRA kutengeneza kozi hii kwa maana ya kuifadhili, lakini na VETA ili kwa ajili ya kuweza kuendesha haya mafunzo ambayo yamezungumzwa hapa. Nayo, si ndio? Kwa sababu kama wanavyosema wakati mwingine anaweza katokea fundi mmoja katika grupu lote hili asipokuwa mwaminifu, mnaweza mkaambiwa mafundi simu wote, si ndio? Sasa siku hizi kanuni Mheshimiwa nafikiri Mheshimiwa Rais aliwahi kuzungumzia, siku hizi principle yai moja likioza kwenye tray tunalitoa lenyewe, si ndio? Hatupasui tray nzima, si ndio? Kama moja limeharibika tunatoa lenyewe. Kwa hiyo kama fundi mmoja analeta tatizo, isije ikawa sasa mafundi wote ndio wana matatizo. Na kama kadhalika na upande wa jeshi la polisi, kwamba askari wangu mmoja asipokuwa mwaminifu amekupata katika kesi na unaona inakwenda ndivyo sivyo, mwenyekiti si yupo, si ndio?
Fanya majaribio pengine Dar es Salaam, tukaona sasa kuna umuhimu wa kwenda zaidi, kwamba kama Dar es Salaam imepata baadhi ya mafundi waliosoma, basi jambo hili lisiishie Dar es Salaam, hili jambo tulipeleke na kwenye ofisi zetu zingine za kanda. Kanda ya kaskazini ni ofisi yetu au ni eneo letu la kanda, lakini kuna kanda ya ziwa, kuna kanda ya kati na kuna kanda ya nyanda za juu kusini na ofisi ya Zanzibar. Kwa baada ya Dar es Salaam pale kuona mwitikio na watu wakaendelea kusoma, si kwa ufadhili tena, wakaendelea kusoma pale DIT wenyewe. Wanasema bwana, twendeni tukachukue mafunzo. Tumefungua njia, basi tukapiga hatua. Mwaka 2019 jambo la uzinduzi wa mafunzo kwa mafundi simu tukalifanya Mwanza.
Kwa ufupi tu, ndani ya mwaka mmoja wa kifedha ulioisha tumeweza kufikia wanafunzi jumla wanafunzi 1200 kwa ushirikiano wa TCRA, lakini pia kwa ushirikiano na Mamlaka ya Elimu Tanzania, ambapo tulitoa mafunzo kwa wanafunzi zaidi ya 400 Dar es Salaam, lakini kwa kushirikiana na TCRA tumetoa mafunzo kwa zaidi ya wanafunzi 572 kwenye mikoa 6.
Haya mafunzo yalikuwa mazuri, kwa maana kuna vitu vingine tulikuwa hatujui, lakini ametuongeza ujuzi, tumejua vizuri kwa undani, vingine ametuongezea. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kutengeneza simu zetu vizuri zaidi.